Watahiniwa watatu wa kike katika mtihani wa KCPE Tseikuru, kaunti ya Kitui, wamejifungua na kulazimika kufanya mtihani wao katika zahanati mbalimbali wanakoendelea kupokea ushauri na matibabu.
Mmoja alizaa jana kwenye hospitali, kwa bahati mbaya alikuwa na complications, lakini ameweza kuanza kufanya mtihani, na wale wawili walipatikana asubuhi wakiwa kwa ile hali ya kwenda kuzaa na wakapelekwa kwenye kituo ya hospitali, na sasa hivi wanaendelea na kufanya mtihani.
Na katika kaunti ya Isiolo, kati ya wanafunzi 3903 wanaokalia mtihani wa kitaifa, wanafunzi wawili kutoka shule ya msingi ya Emegen na Emijen wamejifungua na kufanya mtihani huo hospitalini.
We need to give her confidence and ensure that also she's comfortable wherever she is, and we've even looked at the room from which she's taking the exam. It's a conducive environment for her. Of course, we are also
Nako kaunti ya Narok, wanafunzi wawili wamejifungua katika hospitali ya rufaa ya Narok na wengine wakijifungua katika hospitali ya Transmara na zahanati ya gatuzi dogo la Narok Kusini. Kamishna wa kaunti ya Narok Evans Achoki amesema wanafunzi 30,000 ndio wanaoshiriki mtihani wa kitaifa wa KCPE.
We have a few cases in Transmara. We have a few cases in Narok North. We have one case in Narok Referral Hospital. But the point is that all those who registered for the national exams will have to sit for the exams.
Boniface Msangi, Runinga ya K24.